Tuanze kwa kumshukuru Mungu, nikitambua protokoli yote iliyopo, viongozi wa dini, viongozi wazee wa Mkinga, viongozi wa serikali, viongozi wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vya siasa mlioko hapa. Kwa hiyo kwanza ni washukuru wanamkinga baada ya kumshukuru Mungu kwa ukarimu wenu na mapokezi yenu, asanteni sana. Wanamkinga, leo ni siku ya nne ya ziara yangu ndani ya mkoa wa Tanga, lakini hili ni tukio la mwisho kwa leo ndani ya wilaya ya Mkinga. Lakini kwa ujumla ndani ya siku nne tumefanya kazi nyingi na kubwa sana. Nawashukuru Wanatanga wote kwa ushirikiano wenu. Ndugu zangu, katika ziara yangu nimeongea na wananchi katika wilaya za Handeni, Lushoto, Korogwe, Kilindi, Pangani, Muheza na sasa niko hapa Mkinga. Kwa ujumla nimefurahishwa na faraja walionayo wananchi au wanayoipata wananchi kutokana na kazi kubwa iliyofanywa na serikali yao. Katika mizunguko yangu wilaya zote hizo mbili, mambo kadhaa yamezungumzwa, lakini mambo makubwa ambayo kila wilaya imejitokeza ni mawili. Jambo la kwanza ni maji na jambo la pili ni barabara. Sasa hata hapa Mkinga swala la maji nalo lilikuwa mtihani, lakini faraja yangu ni kwamba nimetoka kuona mradi unavyotekelezwa, lakini nimeweka jiwe la msingi la mradi ule wa maji ambao sasa hivi uko kama asilimia 42, 43 hivi katika utekelezaji wake, na nimeiona kasi ya utekelezaji wa mradi ule. Lakini mradi ule ni faraja kwa wananchi 57 watakaofaidika na mradi ule katika vijiji 37 ndani ya wilaya ya Tanga mjini, lakini mpaka wilaya ya Mkinga kuelekea Horohoro. Lakini kama alivyosema mbunge, swala hili lilikuwa ni zito sana, na nilimtaka waziri wa maji na wataalamu wake waangalie kila linalowezekana, lakini maji yapatikane, nikijua kwamba katika ukanda huu maji yapo, lakini maji yaliyopo ni ya chumvi, hayafai kwa matumizi mengine. Ahadi tuliyoweka kwa wananchi na Watanzania ni kwamba tutasambaza na tutawapatia maji safi na salama, na ndilo tunalokwenda kulifanya. Sasa kwa hapa Mkinga nimeona kasi ya utekelezaji wa mradi, na nimtake waziri na wizara msimamie utekelezaji wa mradi ule, maji yaweze kupatikana mapema zaidi. Najua muda wa kumaliza mradi ule ni mwezi wa 10, lakini inawezekana kabisa kwamba kila kijiji mnapopita mkimaliza shughuli zake mwachie maji yaende kwa wananchi, vijiji vipate maji wakati mradi unaendelea. Tusisubiri mradi wote umalizike alafu tuje kufanya ufunguzi ndio wananchi wapate maji. Hapana. Na kwa sababu nimetoka upande huu kwenda kuangalia mradi unavyokwenda na nimemsikiliza vizuri katibu mkuu wa Wizara ya Maji, ameniambia kijiji kilicho karibu kupata maji kwa karibu ni kijiji cha Mtimbwa, na mimi nimefurahishwa na hilo, na furaha yangu ilikuwa labda watu hawa watakapokwenda kula Idi baada ya Ramadhani wawe wamepata maji, kama itawezekana. Kama haikuwezekani, basi isizidi miezi miwili hawa watu wawe wamepata maji, angalau waanze kuona matunda ya kazi tunayoifanya. Mheshimiwa Waziri, na kuachia hilo ili mkalifanyie kazi vizuri. Lakini jambo la pili ninalotaka kulizungumza kwenye shughuli hii ya maji ni utunzaji wa chanzo kile cha maji. Najua kabisa kwamba maji yale yako ule mto Zigi huko kwenye Tanga Uwasa ndio wanatunza maji yale. Lakini nitake Wizara Maliasili na Utalii, Ofisi inayoshughulika Mazingira na taasisi nyingine kushirikiana kutunza vyanzo mbalimbali ambavyo mbunge hapa amevitaja, vitunzwe vyanzo mbalimbali ili upatikanaji wa maji uwe wa kuendelea. Sio leo tunatoa maji, baada ya miaka miwili, miezi 6 maji yamekauka. Hapana, tutunze vyanzo, maji yapatikane kwa uendelevu wake. Kwa wale wanaosimamia mabonde na wale wanaosimamia vyanzo mbalimbali katika maeneo ya Muheza na mpaka huku Mkinga, basi hivyo vyanzo vitunzwe vizuri ili maji yapatikane kwa uhakika wake. Natambua kuna shughuli za kibinadamu zinaendelea huko, kilimo, ufugaji, uchimbaji wa madini. Naomba msimamie vizuri shughuli hizi zisende kuharibu au kuharibu ikolojia ya vyanzo vile vya maji na maji yaende kwa wananchi kama ilivyotakiwa. Jambo la pili ambalo nimelikuta kwa Wanatanga wote na hapa Mkinga ni suala la barabara. Kazi kubwa imefanywa kwa barabara za lami, barabara kubwa, barabara za mijini, lakini pia barabara za vijijini, kazi kubwa imefanywa. Lakini kawaida ya maendeleo, ukipata moja unataka upate na jengine. Kwa hiyo suala la pili nililolipata ndani ya mkoa wa Tanga ni suala la barabara. Na kwa upande wa hapa Mkinga, mbunge amesema vizuri, ujenzi wa barabara ya Mabokweni Maramba Daluni Umba hadi Same kilomita 278. Tulikubaliana na mheshimiwa mbunge kama alivyosema, ameongea na waziri wa ujenzi kuhusu barabara hii, lakini tulikubaliana tuanze na maeneo yale makorofi. Tutaanza maeneo makorofi pale Maramba, halafu ujenzi utaendelea kama tulivyoupanga. Lakini nataka niwaambie tutakwenda hatua baada ya hatua jinsi fedha inavyopatikana, kwa sababu barabara hii bado hatujaipatia mfadhili, ni fedha ya serikali. Mambo ni mengi, kwa jinsi tutavyopata fedha ndivyo barabara hii itakavyojengwa, lakini nia na dhamira ya serikali ni kuijenga barabara hii kwa kiwango cha lami. Sasa kwa sababu kuna nia, Mwenyezi Mungu atatufungulia njia na tuweze kuijenga barabara hii kwa kiwango cha lami. Ndugu zangu, mambo kadhaa yamezungumzwa hapa na mheshimiwa mbunge ambayo ni utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya wilaya ya Mkinga. Amesema kwamba ndani ya wilaya hii pamoja na waziri anayemwakilisha waziri wa TAMISEMI wamesema kwamba ndani ya wilaya hii tumejenga hospitali ya wilaya, lakini pamoja nayo zahanati 15 nazo zimejengwa. Lakini pia kuna soko la madini limejengwa mundani na kuboresha minada ya madini, lakini pia minada ya mifugo. Kazi hiyo imefanywa humu ndani. Kwa namna kipekee pia tumefanya maamuzi ya kuleta kampasi ya chuo kikuu cha Mzumbe hapa Mkinga. Mambo haya yote yanakwenda kuifungua Mkinga, yanakwenda kuongeza hadhi ya wilaya hii ya Mkinga. Lakini pia ni fursa ya watoto wetu kuweza kufaidika na uwepo wa tawi hili la chuo kikuu cha Mzumbe. Wanamkinga, hongereni sana sana sana. Lakini pia mbunge wenu ametaja mambo kadhaa pamoja na ombi moja, lakini nianze na changamoto alizozitaja. Changamoto ya kwanza inahusu fidia ya waliopisha barabara ya Horohoro Tanga kuelekea Horohoro. Ndugu zangu, fidia hii, mradi huu kwanza ulikuwa unatekelezwa na Wamarekani chini ya taasisi ya Millennium Challenge na ni mradi wa muda mrefu, lakini kuna kundi lilipewa fidia au kifuta jasho na serikali. Na kwa nini tumeita kifuta jasho? Tumeita kufuta jasho kwa sababu wale watu walikuwa wameingia kwenye eneo la hifadhi ya barabara. Pamoja na kuingia hifadhi ya barabara, serikali ikawapa kifuta jasho, lakini kuna watu 56 kweli waliachwa, 54 nadhani 56, ambao uthamini wake ulikuwa bado haujakamilika, lakini kwa sababu alikuwa kwenye eneo katikati hapo, serikali ikasema watu walivamia eneo la hifadhi, kwa hiyo ruhusa ya kulipa fedha zile haikutoka. Lakini kwa sababu uthamini ulishakamilika, basi tutakwenda kuangalia, mtake waziri wa ujenzi, muangalie jinsi mtakavyoweza kulipa kifuta jasho hiki. Muangalie jinsi mtakavyoweza kufanya kifuta jasho hiki kilipwe, na hasa kwa sababu kuna wenzao walishalipwa. Ingekuwa wote walikataliwa mwanzo, kwamba wote wako kwenye hifadhi na wote wamekataliwa, ingekuwa hamna haja ya kulipa. Lakini kwa sababu kuna kundi lililipwa, hawa nao waangaliwe kifuta jasho chao na wenyewe walipwe ili tumalizane nao. Lakini changamoto ya pili ni ile kampuni ya Hengia ya China ambayo bado na yenyewe kuna dai la fidia juu yao, lakini tuseme tu kwamba hii kampuni ilishaleta barua serikalini, wako tayari kulipa milioni 472 ndani ya miezi 6 kuanzia walipoleta barua yao mwezi huu. Kwa hiyo kuanzia March, April mpaka miezi 6 hii kampuni itakuwa imeshalipa fidia kwa wote wanaodai fidia zao kwa kiwango hicho cha milioni 472. Jambo jingine ambalo mbunge alilizungumza hapa ni ombi la fedha za kupima mji wa Mkinga. Alisema mji huu lazima upangwe kwa sababu Mkinga inakuwa, maendeleo yanakuja, mji lazima upangwe, na akasema watarudi serikalini kuomba fedha zitakazowasaidia kufanya kazi hiyo. Nasi tunasubiri ombi lake tuliangalie na tuone tutakachoweza kufanya juu ya bajeti hiyo. Ndugu zangu, baada ya malalamiko hayo ambayo nimeyatolea ufafanuzi na ombi la mbunge, sasa nihitimishe kwa kuwashukuru sana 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 kwa heshima hii mlionipa kuja Mkinga kuweka jiwe la msingi la mradi wetu wa maji ambao unakwenda kufaidisha watu wengi, watu 57,000. Lakini nataka niseme jambo moja na ndugu zangu wa Mkinga. Mkinga oye! Mkinga hai hoi! Manake nimeona kule wamelala sana. Nataka kujua mko hai, mko hoi? Mko hai wana Mkinga? Nataka kusema jambo moja. Kutokana na uwezo mzuri alionao mbunge wenu Mheshimiwa Dunstan Kitandula, ilinipendeza kumteua kuwa naibu waziri wa Maliasili na Utalii. Na kwa kweli pamoja na wenziwe anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo mnapokuwa hamuoni ndani ya jimbo, na kama mnavyojua mimi mwenyewe nilifanya filamu ya kupandisha utalii Tanzania, na utalii umepanda kwa kiasi kikubwa. Baada ya kazi ile, kazi iliyobaki imebaki chini ya wizara, waziri, naibu wake na katibu mkuu wao, kuhakikisha kule kote nilikopita kusemea utalii, wanafuatilia watalii wanakuja, fedha zinapatikana. Na fedha yote ambayo tunaitumia katika maeneo mbalimbali katika miradi ya maendeleo, kati ya fedha hizo zinatokana na shughuli ya utalii. Kwa hiyo mnapokuwa hamuoni jimboni, wakati ambapo haonekani jimboni, yuko kwenye kazi hiyo. Niwaambie wananchi wa Mkinga kwamba mnapokuwa hamuoni, tunamtuma kwenye kazi hizo, lakini vinginevyo Dunstan ni mtu mtiifu sana, ameonyesha uwezo mkubwa wa kazi na naomba muendelee kumlea.
Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru tena kwa mapokezi mazuri. Asanteni sana kwa kuja kwa wingi uwanjani hapa, na asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki sana. Asanteni, inshallah tutaonana. Asanteni sana.